Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapeleka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na sakata la Haji Sunday Manara, hapa nazungumzia na CEO wake. Unafahamu kwamba Manara aliweza kudai CEO amekuwa akiweza kumwandama sana ndani ya timu ya Wekundu wa Msimbazi toka pale alipoweza CEO kuweza kupewa cheo hicho. Amekuwa akiweza kufanya maamuzi ambayo yamekuwa hayafurahishi wanasimba na kudai kwamba sasa hivi ameota mbawa mpaka ameanza kufukuza viongozi wengine ndani ya kikosi hicho, huku akitaka umaarufu kwa nguvu na kudai kwamba yeye ndio ilikuwa ni chanzo cha Senzo kuweza kuondoka ndani ya Wekundu wa Msimbazi na kuweza kudai kwamba anataka na yeye Haji Manara aweze kuondoka ndani ya Wekundu wa Msimbazi kwa kudai kwamba Haji Sunday Manara anahujumu klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na hii ilikuwa ni siku moja kabla ya kuelekea mchezo wa fainali ya kombe la FA kule mkoani Kigoma dhidi ya Dar Young African na Wekundu wa Msimbazi. CEO kwa kudai kwamba Haji Sunday Manara alikuwa na viongozi wa Dar Young African wakidai kwamba alikuwa anatoa siri za kambi. Kwa hiyo Haji Sunday Manara akaweza kumvaa CEO na kuweza kuzungumza maneno mengi sana ikiwemo zile sauti za Haji Sunday Manara kuweza kuvuja akimkashifu CEO wake na kudai kwamba ataweza kumuondosha pale Wekundu wa Msimbazi kwa kudai Haji Manara amemkuta CEO pale, kwa hiyo CEO itabidi tu atulie. Sasa akaweza kutangaza kwamba ipo siku ambayo itakuwa ni siku ya Jumatatu ya tarehe 26 kwamba baada ya mchezo huo atakwenda kumuumbua mbele ya waandishi wa habari na kuweza kuita press yake pale na kuweza kuzungumza kila kitu ili Watanzania waelewe ni kitu gani ambacho kinachoendelea kwa Haji Sunday Manara na CEO baada ya kuweza kudai kwa shutuma zote hizo. Sasa watu wakawa wanasubiri kuweza kuona Haji Sunday Manara atakwenda kuzungumza kipi, lakini matokeo yake tukaanza kuona ujumbe wa Haji Sunday Manara kwa siku hiyo ya jioni akiweza kuomba radhi kwa kile ambacho kimeweza kutokea, akiweza kuomba radhi viongozi wa klabu hiyo, manaoza wachezaji pamoja na mashabiki kwa kitendo chake kile cha kuweza kumzalilisha CEO wake kwa kitendo cha kuweza kumtolea maneno yenye kashifa, ikiwemo kuweza kumwahidi kwamba kumuondosha pale klabuni Wekundu wa Msimbazi. Sasa najua unataka kusikia alichokisema CEO Barbara Gonzalez baada ya Haji Sunday Manara kuweza kuomba radhi, na unafahamu kwamba kama ukupitwa na hiyo story, ngoja nikusogezea alichokisema Haji Sunday Manara. Aliomba msamaha, lakini CEO sasa yeye ameweza kufunguka baada ya msamaha huo na kuweza kusema kwamba umenizalilisha kwa maneno ya uongo. Kwanza huna nidhamu kwa wanawake. Unakumbuka Haji Sunday Manara wiki kadhaa zilizopita alikumbwa na tuseme kwamba ni shutuma za kuweza kumzalilisha mwandishi wa habari kutoka kituo kimoja cha Clouds FM. Hapa nazungumzia Priska Kishamba, huyu ni mwanahabari wa michezo. Sasa kitendo hichi ameweza kukizungumzia pia CEO kwa kusema kwamba kwanza unapenda kuzalilisha wanawake na umeweza kurudia hilo na amerudia hilo kwake. Kwa hiyo Hana haja ya kuweza kumuomba msamaha kwa sababu kile ambacho alikuwa anakizungumza ni kwamba alikuwa ameweza kukusudia kukizungumza. Kwa hiyo anatambua kile ambacho alikuwa anakisema, kwa hiyo haoni haja ya yeye kuweza kuomba msamaha kiasi kwamba kwa kitu kilichotokea. Kwa hiyo hiyo ndo kauli ya CEO. Weka maoni yako hapo chini kwenye.